BMG pamoja daima.
Sasa kuna tabia ya wazazi wa mvulana na msichana wanatafutana, wanaitana sanji, na wengine wakiona usanji haji kwa ajili ya kufuatilia ujauzito wa yule binti, anaenda kwa DC analalamika, afu yule sanji yake akiwekwa karibu hivi mzazi mwenzie, wanaenda kumalizana nje ya utaratibu wa serikali. Mimi ninasema Mheshimiwa Rais aliniamini, nina imani anaendelea kuniamini, na haya masuala ya elimu nitayasimamia. Sasa hivi wale wenye mpango wa kuoza watoto wa shule wote wataenda wajiite sanji gerezani. Mtaenda mjiite mzazi mwenzangu gerezani. Hatuna cha msalia mtume. Na hata masuala ya ukatili wa kijinsia, panga ulinoe tu, lakini sio kwenda kukata binadamu mwenzio. Chapa kazi, usichape mkeo. Hivyo unafurahia nini? Unaenda mtu huyo huyo ambaye unashare naye kitanda kimoja, umemkung'uta mpaka amesahau jina lake. Yaani mtu anapigika kama na ng'ombe hawezi kupigwa hivyo. Alafu mwisho wa siku jioni kitandani unaanza kumgeuza geuza. Mwenzio ushamchosha mchana. Vipigo, matusi. Kachape kazi. Wanaume Mungu aliwapa nguvu vizuri, mimi namshukuru Mungu. Ukizaliwa mwanamume wewe ni mtawala, lakini nguvu ambazo Mungu amekupatia si kwa ajili ya kunyanyasa wenzio, si kwa ajili ya kutendea vibaya wenzio. Kazitumie hizo nguvu kufanya kazi na kumlinda na kumtunza mke wako. Ukiona vinaelea ujue vimeumbwa. Unamwona mke wa mwenzio ananawiri nawiri, analea watoto wazuri wazuri, wewe wa kwako amekondeana, una sifa gani hata mbele ya kundi la wanaume? Wanaume watunzeni wake zenu, si wanawake ni wazuri kweli, lakini mnatuchakaza kweli. Nyota nyekundu sisi sisi, ng'ombe sisi sisi, sijui sisi sisi. Hata ukitoka urudi hata na kitenge hata kipande kimoja, wewe wa kuchakaza tu. Lakini unakuta umechomekea na lisuti lako vizuri. Ninawaambia wanaume na nyie mwe mnawacheka wanaume wenzenu ambao hawatunzi wake zao vizuri. Mnawaambia wewe unatuaibisha bwana, sasa hivi tulishatoka kule. Mtunze mwanamke awe anasuka na karasta kidogo apendeze.
BMG pamoja daima.